Marathon, watu wamethubutu kuacha marathon. Mungu awabariki sana. Makanisa yetu siku ya leo yanapataga shida, hawaendagi watu wengi kanisani, lakini ninyi mmekuja hapa. Naomba niwakaribishe watoto hapa mbele, na kama mmewapakata mje nao hivi hivi mbele, tuweze kuwaombea na walimu wao, tuwabariki muweze kwenda katika kanisa lenu. Asante Bwana Yesu. Watoto wote kabisa, wote watoto wote kabisa, na watumishi wa Mungu wale mnaenda kuwatumikia watoto, mje nao hapa mbele tuwabariki. Tunamshukuru Mungu anaendelea kulikuza kanisa letu la watoto vile vile, na tuna watoto ambao wengine wanakujaga tu watoto, lakini hata wazazi hawajaja bado. Kwa hiyo Mungu ataendelea kulikuza na wazazi wao. Naomba nyosha mikono yako tuwaombee watoto wetu. Baba, asante katika jina la Yesu kwa zawadi ya watoto ambao umetupa Bwana Mungu, tunawabariki. Asante sana kwa ajili ya walimu wao, wakufunzi wao ambao wanasimama nao Bwana kuwaelekeza njia ya Mungu. Bwana, naomba uwabariki na wabariki watoto hawa Bwana. Ombi langu mbele yako siku zote kwa ajili ya watoto hawa ni kwamba Bwana, wanapokwenda kujifunza na mbegu hii inayoenda kuoteshwa ndani ya matumbo yao ya imani, Bwana, ikapate kukua mpaka watakapokuwa wazee. Neno lako linasema kwamba Baba, sisi tuwalee tu katika njia inayopasa, hawataiacha hata wakiwa wazee. Hata wakati mwingine tunaogopa tukifikiri wameiacha, lakini Bwana, kwa hakika hawataiacha. Neno lako ni amini na kweli. Tunawabariki Bwana wanapokwenda katika darasa lao sasa, wabariki na walimu wao kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu awabariki watoto wazuri, mkabarikiwe sana. Amen. Endeleeni kuwaleta watoto hata wa majirani zenu ambao mnawaacha kule siku za Jumapili, hawaendi kokote. Kanisa hili tunapenda sana watoto na ni huduma yetu kubwa, huduma yetu kubwa sana ni huduma ya watoto. Kwa hiyo nawaomba muwalete watoto kwa Yesu. Bwana asifiwe. Basi tutaenda kwa namna ya utulivu kabisa kuangalia maneno ya Mungu. Leo nimekuletea zawadi. Hebu sema na mimi zawadi. Hamjasema vizuri bwana, mtu akiletea zawadi anakuwa anafurahi. Nimekuletea zawadi. Haleluya. Zawadi yenyewe ni ile kukuwezesha kujitambua. Bwana asifiwe sana. Kwamba nimekuja niweze kukusaidia uweze kujitambua, na somo lenyewe nimelipa kichwa kutembea katika kusudi la kuwepo kwako hapa duniani. Sio zawadi hiyo? Yaani kichwa tu cha somo chenyewe tayari ni zawadi. Kwa sababu kila kusudi linapokuwa halieleweki hutumika vibaya. Nataka nifundishe kutembea katika kusudi la kuwepo kwako hapa duniani. Kwa nini upo? Kwa nini upo? Watu wengi kwa kutokujua kusudi la kuwepo kwao duniani wameishia kutimiza makusudi ambayo halikuwa kusudi la yeye kuwepo hapa duniani. Labda niulize swali moja kabla sijaendelea mbele. Ni wangapi kati yenu mngependa kujua kwa nini Mungu alikuumba na kwa nini upo? Mimi napenda sana kujua tu kwamba hivi kwa nini nipo. Ni watu watatu tu kanisa zima. Kanisa zima watu watatu tu. Kila mtu kwa ndani. Hata ukijaribu kuangalia kwa nini watu wanasoma, kwa nini wanaenda shule, kwa nini wanasafiri, kwa nini wanavaa wanavyovaa, kwa nini wanajaribu kufanya miradi aina tofauti, wanajitafuta. Anatafuta kujua kwamba kwa nini niko, ni jambo gani ambalo ninapaswa kulitimiza hapa duniani. Kwa hiyo nimesema kwamba kila kusudi linapokuwa halieleweki, kuna kusudi la kuwepo kwako hapa duniani alafu halieleweki, matumizi yake yanakuwa ni matumizi mabaya. Watu wengine wametumia miili yao vibaya kwa sababu kwa kweli hawajui kwa nini Mungu amewaumba.
Watu wengine wametumia mali zao na muda wao vibaya. Muda ni pesa. Wangapi mnakumbuka hicho kitu? Muda ni kitu cha muhimu sana. Muda ni pesa. Na ninalisifia sana kanisa la Sambarai. Ni kanisa ambalo linatunza muda sana. Ukija hapa saa 2 asubuhi Jumapili utawakuta wapo tayari wameingia wanafanya maombi na wanajiandaa kwa ajili ya ibada na maeneo mengi mbalimbali. Kwa hiyo muda wa mtu ni pesa, lakini usipojua kusudi la ule muda ambao Mungu amekupa, ndio maana tuna watu ambao ni wavivu, wanatumia muda wao vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Iwe ni mwanafunzi shuleni, usipoutumia muda wako vizuri ipasavyo, ndio wale wanafunzi ambao huwa wanaitwa wanafeli. Lakini mtofautishe mtoto anayefaulu sana na mtoto anayefeli. Ukijaribu kuchunguza, walitumia tu muda tofauti, walitumia lile kusudi la ule muda ambao amepewa na Mungu wake akautumia tofauti. Huyu akautumia ipasavyo na huyu akautumia isivyostahili. Na kusudi la kuwepo kwako hapa duniani likitumika kwa upungufu, lile kusudi linakuwa halina maana. Likitumika kwa upungufu, ikiwa na maana, ukishatambua kusudi la kuwepo kwako hapa duniani, inabidi ulitumie fully, kwa ukamilifu wote. Ukitumia kwa upungufu, inakuwa haina maana. Ngoja niwape mfano wangu. Mimi napenda sana vitu viwili vikubwa. Napenda simu nzuri, napenda na gari zuri. Hivyo vitu viwili. Ngoja sasa, usipige kwanza makofi. Sasa mimi simu yangu hii sio hata ya kutisha, natumia Oppo. Kwa nini? Niliwahi kujaribu iPhone ikanishinda. Nikataka kuishi na kitu ambacho sikijui, kusudi lake siwezi kulitimiza. Nikarudi zangu kwenye Android. Nina amani. Sijui kama mmenielewa. Kuna watu wamebeba iPhone, hata Android kama hii, hizi simu zinaitwa simu kubwa, lakini hawazitumii kwa ukamilifu wake. Wangapi wananikamata kweli hapa? Mmenielewa eh? Simu hata kale kadogo nako kwenye pochi, hata kale kadogo wanaita sijui wanakaitaje, viswaswadu, kile kidogo kabisa. Usipojua hata kucheza nyoka, hujui hata kucheza nyoka, snake, manake wewe haujui matumizi halali ya ile simu. Sisi tunafikiri eti simu ni halo, bibi ya jambo, imeishia hapo. Kuna watu bana wanatengeneza mamilioni ya pesa kwa hii simu. Kweli si kweli? Kuna watu ambao hii ni maisha yao, ni biashara yao, ndio kula kwao, anasomesha watoto kwa hiki kitu ameshika mkononi. Lakini mimi Mama Show ni halo, umefika, imeisha. Lazima ufikie mahali ugundue kwa nini upo. Kusudi la maisha yako wewe kwa jina lako ni tofauti na kusudi la huyu mwingine. Kila Mungu ametuumba kila mtu kwa namna ya tofauti sana. Very, neno la Kiingereza linaitwa unique, akipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa kipekee na hakuna mtu mwingine duniani, hata kama wamekudharau, hata kama kule katika ukoo wako wanakuonyesha wewe ni mtu wa mwisho, tena wewe ni maskini. Nataka leo uondoke hapa kwenye ibada ugundue hivi, hakuna mtu mwingine kwenye huo ukoo wako kama wewe. Wewe ni wa kipekee na wewe ni wa muhimu mno mbele za Mungu na mbele za jamii, hata kama wao wanaweza kukuonyesha kwamba wewe sio wa muhimu. Lakini uzuri wa mtu anayejitambua, mtu anayefahamu kusudi la kuwepo kwake, hasumbuliwi kabisa na watu wanavyomtazama au wanavyomnena au wanavyomfikiria. Watu waliookoka kama nini? Ndio maana nimesema leo nimekuletea zawadi, nataka unisikilize vizuri sana, wala sitaenda haraka, taenda taratibu mpaka tuelewane. Mtu kama wewe uliookoka haupaswi kusumbuliwa na Watu wengine wanasema nini kuhusu wewe, kwa sababu wewe unatakiwa ujitambue. Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini ulikuja hapa duniani? Ukishajua hilo ukalisimamia, hakuna shida, utamaliza mwendo, na utakapomaliza mwendo utakuwa hukupata hasara wala hukumpa Mungu hasara. Mungu atusaidie sana. Hebu mwambie jirani yako, lipo kusudi la wewe kuwepo. Lipo kusudi la wewe kuwepo. Watu wanajitafuta kwa njia nyingi. Watu wengine wanafikiri labda nikiwa tajiri na mali na mashamba nitakuwa nimefika. Kwa hiyo mwingine anajitafuta labda katika mziki, nikiimba vizuri nitakuwa nimefika. Mwingine anajitafuta katika biashara, vitu tofauti tofauti. Lakini ukweli, wewe kama wewe, Mungu amekusudia na amekuweka hapa duniani akiwa na sababu. Wewe ni chombo cha Mungu, tena wewe ni chombo kiteule cha Mungu kwa kazi yake maalum. Tuangalie leo, nataka niangalie zaidi eneo la Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, lakini tuangalie masuala ya wewe katika kuongezeka na kukaa katika baraka za kimungu na kutawala. Na tutaangalia andiko hilo katika kitabu cha Mwanzo. Tutasoma maandiko yote kwa pamoja, alafu ndio niweze kuendelea kufundisha. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Wangapi bado wako na mimi? Asante sana. Naomba tuwe hapa. Mwanzo 1 mstari wa 28, kama unafungua na kama tunaweza tukapata mic kwa Mr. Chris utaweza kunisaidia wakati mwingine, lakini nasoma sasa mlango wa kwanza mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni. Hebu semeni na mimi, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Semeni wote, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hebu angalia hii kitu hapa. Mungu amekuweka hapa duniani kwa kusudi. Anataka uzae sana katika eneo lolote la maisha yako. Wewe usiwe mzazi mpungufu, uzae sana. Sasa kuzaa sana maana yake nini? Kama ni shuleni naweza kusema ufaulu sana. Kama ni katika biashara naweza kusema biashara yako iuzike sana. Kama ni mkulima ninaweza kusema mkulima upate mavuno mengi sana. Haleluya! Hilo ndio kusudi la Mungu, uzae sana, uongezeke, maongezeko katika kila eneo la maisha yako, uweze kuijaza nchi. Napenda andiko la Kutoka, tutalisoma baadaye. Twende Mwanzo 9. Mwanzo 9, mistari michache pale. Inafanana sana na hiyo, lakini utashangaa kwamba kwa nini Mungu anarudia hili jambo tena na tena. Katika kitabu tu cha Mwanzo amesema mara nyingi, yaani sina uwezo wa kukuonyesha vyote. Kuna nyakati alimbariki Ishmael, anambariki Ibrahim, anaongea habari ya Ishmael, anazungumzia habari ya Isaka, anazungumzia habari, tunaona Isaka anambariki Yakobo. Yaani katika masuala hayo hayo ya kuongezeka, kujaa, kutawala, kufanikiwa. Sisi wa Pentekoste, hasa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, hatuna mafundisho yale yanayoitwa prosperity gospel, injili ya mafanikio. Lakini mafanikio yetu yanapatikana kwenye kitabu hiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho la kufanikiwa kwetu linatoka katika kitabu hiki. Kama hatutakufundisha tukupake mafuta, tukunyweshe maji, tukuambie chukua udongo, leteni udongo nianze sasa kubariki maudongo. Wewe ukishabarikiwa, Tu kwamba maana hebu nipigie wimbo hapo niimbe. Nikaimba huo wimbo unasema hivi: hapa nilipo ni mahali penye uwepo wako Bwana, hapa nilipo mimi ni mahali pa ibada ya moyo wangu, hapa nilipo ni mahali penye uwepo wako Bwana, hapa nilipo mimi ni mahali pa ibada ya moyo wangu. Nimeweka vibwagizo vingi, nikasema nimekutana na El Shaddai, ametosheleza maisha yangu. Nimekutana na Jehova Roi, nimekutana na Jehova Nisi, mshindi wangu, mchungaji wangu. Nimesema mambo mengi pale kwamba mimi nikiwepo, nikishaingia kwenye gari langu pale nimeketi, lile gari mahali pale panabadilika, panakuwa mahali patakatifu. Nikiondoka nikifika shambani kwangu, nimeingia shambani namna hii, pale mahali panabadilika, panakuwa ni mahali patakatifu. Kwa sababu gani? Mtakatifu mwenye kusudi la Mungu ameingia pale mahali. Wewe sio mtu wa kawaida, labda wewe tu hujitambui. Na mimi nikasema leo nimewaletea zawadi ili uanze kujitambua. Shamba lako linenee, lizungumzie, litasikia. Usichukue udongo kampelekea mhubiri awaye yoyote, hata mimi nikiwadanganya mnikatae. Hakuna kupeleka udongo kwa mtu. Ongea, tamka, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Haleluya! Umebeba kusudi la Mungu. Haleluya! Mungu hana mwingine ila wewe. Mungu hana mwingine ila wewe. Mimi naambiaga watu, nasema hivi, endapo hautatembea katika kusudi la Mungu, hilo kusudi halitatimia. Hakuna mbadala. Lile pengo litabaki pale pana tundu, kwa sababu Mungu ana watu wengi, mambo yake yatatimia tu, lakini lile lilikuwa ni wewe utimize, litabaki tundu. Amekuumba wewe kama wewe, kwa sura na mfano wake, very uniquely, hana mwingine. Biblia katika kitabu cha Mwanzo 9 tunaendelea. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Napenda sana ile andiko. Kila kitu ambacho kiko katika ardhi na chini ya ardhi na ndani ya maji na angani, Mungu anasema kwanza vitakuhofu wewe, lakini pia vimetiwa mkononi mwako. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnafurahi mkisikia hivi? Unasikia vizuri eh? Kwamba kumbe bwana mimi ni mtawala. Mkono wa Bwana upo juu yako kukusababishia wewe kuzaa na kubarikiwa na kuweka uzima katika kila eneo na uzidisho. Hakuna mtu ambaye ameokoka vizuri akiwa katika hali duni akabakia katika hali duni. Kama umeokoka vizuri ukiwa katika hali duni, kwa sababu ile nguvu ya kuongezeka, nguvu ya kusudi la Mungu liko ndani yako la kuzalisha na kutawala linakuendesha, basi ule uduni unaondoka, kwa sababu lile kusudi lililoko ndani ya maisha yako ni kama taa ing'aayo gizani. Lile kusudi la Mungu ndani ya maisha yako ni kama taa, kwamba ukiingia katika giza nene, ukileta hata mwanga mdogo wa mshumaa, pale mahali panang'aa kama mchana, kwa sababu unakuwa umelibeba kusudi la Mungu katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Twende andiko lingine kutoka mlango ule wa kwanza. Naomba utusomee kama umeshapata kutoka mlango wa kwanza kabisa. Nimewaonyesha hapa kwamba Mungu ameongea na Adamu, akambarikia, akamnenea, akamwambia ongezeke, afanikiwe, azae, ajae. Akaja akaongea na Ibrahim sana tu, lakini pia akaongea na Nuhu, mlango ule wa 9. Sasa mlango wa kwanza kutoka mstari wa 7.
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Napenda sana hiyo.
Mstari wa 8.
Hiyo tu, wa 7 tu mwanangu. Anasema hawa wana walikuwa na uzazi sana. Hivi nyinyi mnaelewa sisi ni Israeli? Sisi ndio Israeli, sisi ndio Israeli katika kizazi hiki. Sisi Bwana tumeingia katika uzao wa Ibrahim kwa imani, kwa sababu Ibrahim ni baba yetu wa imani. Kwa hiyo sisi ni Israeli kweli kweli. Sasa anasema hawa wana walikuwa wana uzazi sana, walikuwa wameongezeka mno. Mnasikia maneno haya, vibwagizo hivyo sana mno. Anasema wakazidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu. Napenda sana hii point hapa. Ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Kabla sijaanza sasa kugawa kabisa swala zima la kusudi la kuwepo kwako, tuendelee taratibu. Lakini kusudi moja ambalo nitalielezea kwa kina ni lile lile, sijaondoka kwenye Mathayo 29, 28 mstari wa 19, sijaondoka bado. Nchi kujawa na sisi. Nchi haiwezi kujawa na sisi kama hatuwafanyi watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Tutaongea baadaye. Lakini nirudi nyuma kidogo niseme hivi. Mafanikio si lazima iwe baraka. Kuna watu ambao wamefanikiwa sana lakini hawajabarikiwa. Hamwajui hao? Mimi namjua baba mmoja sio mbali sana maeneo haya, alikuwa haruhusiwi kuvaa kiatu wala suruali. Alikuwa anavaa kaptula tu. Watu wa zamani najua wanamkumbuka, anaitwa Makaptula. Hayupo. Lakini alikuwa na mafanikio. Alikuwa na magari, anauza mikaa, alikuwa tajiri kweli kweli. Alikuwa na hela zote. Lakini ukikutana na mzee Makaptula, kavaa makaptula tena ile refu mpaka hapa. Alafu hana kiatu mguuni. Hiyo wewe mnaiita baraka? Hiyo sio baraka. Hiyo sio baraka. Hiyo ni kupata tu, ni ujanja ujanja, umepata, umefanikiwa. Lakini baraka lazima iwe imeungamanika na kusudi la Mungu katika maisha ya mtu. Baraka imebeba mafanikio ndani yake. Uzuri sisi tuliobarikiwa tunakuwa tumebeba mafanikio ndani yetu. Mnanielewa vizuri? Lakini wale ambao wamefanikiwa hawana baraka ya Mungu. Biblia inasema baraka ya Mungu hutajirisha wala haina nini? Haina majuto ndani yake. Sisi tumebarikiwa. Sisi tunatembea hatuna majuto. Lakini kuna watu ambao wana mafanikio, analia kwa nini nilimtoa mtoto wangu kafara? Analia kwa nini nilimtoa mke wangu kafara? Ana majuto. Ana majuto wakati wote, analia wakati wote. Kwa sababu mafanikio yake hayatokani na kusudi la Mungu alilomtaka afanye hapa duniani. Ameishia kupigiwa hadithi ya kwamba ukienda kwa mganga fulani atakupa dawa na ile dawa itakusaidia. Ameenda kwa mganga, mganga amemwambia mtoe mtoto wako wa kike unayempenda kuliko wote. Amemtoa kafara. Sasa ana utajiri, ana magari, ana nyumba, ana kila kitu, analia kila siku maana mtoto wake mpenzi wa kike aliyekuwa anampenda hayuko tena duniani. Au yuko duniani ni taira, amekaa pale kama cabbage. Hiyo sio baraka. Hiyo ni shida. Haya sio maongezeko. Haya yanakunyonya, yanakuondolea mpaka watoto. Lakini kwetu sisi tuliobarikiwa, tunabarikiwa na watoto wetu wanalindwa, watoto Duniani na utembee katika hiyo. Baraka za Mungu hutajirisha. Baraka za Mungu zina mafanikio ndani. Baraka za Mungu zina kila kitu ndani yake. Baraka lazima iwe na mkono wa Bwana kusababisha fanaka. Na ukijifunza hii siri, nimewambia hii ni zawadi leo. Ukijifunza hii siri ninayokupa, hautakaa maisha yako yote ustruggle, utafute vitu kwako kwa kujikakamua, kwa sababu mtu aliyebarikiwa ametulia. Umenielewa eh? Anakwenda kwa uhakika, hana mashaka, hana hofu, kwa sababu yeye ni mbarikiwa. Ni kama mtoto wa mfalme, ni kama mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme hata akiwa kadogo, hata kamezaliwa, ni kifalme kidogo, ni kifalme kidogo, yaani akilia tu system nzima imesikia na amezungukwa, ni kifalme kidogo. Ukijaribu kufuatilia, mimi nafuatilia sana habari ya royal families, sijui kwa nini napendaga tu kale kuna kasichana kakike ambako wanakifikiri katakuja kuwa malkia. Kapo tu, mwangalieni wanavyomtreat kwanza. Sasa ni mdogo, lakini kana heshima yake, anaitwa Charlotte, ana heshima yake yule binti mdogo, kwa sababu wanamwandaa kwa ukuu na yeye anajitambua. Angalia wale watoto, hata huyu Prince William na wenzake walikuwa wanalalamika kwa sababu hawakuwa hata wanapelekwa shule za kawaida, wanakuwa na kitu kinaitwa tutor, mtu maalum anayekuja kuwafundisha. Kwa sababu gani? Wamebeba kusudi. Siku moja atakuwa mfalme. Mimi na wewe vile vile ni hivyo. Sisi ni watoto wa mfalme wa wafalme. Sisi ni watoto wa Mungu wa miungu. Tumebeba kusudi. Kwa hiyo lazima muangalie kanisa la Mungu. Usijichanganye na watu wa dunia hii. Usijichanganye na vitu vya dunia hii. Wewe sio wa dunia hii. Wewe sio wa kawaida. Wewe umebeba kusudi la Mungu ndani yako. Ila usiwe na kiburi wala usijivune. Usidharau watu kwa sababu una kitu. Usidharau watu kwa sababu wewe labda unafaulu au una mali au una kazi, wengine hawana kazi. Huo ndio uzuri wa watu waliookoka. Wao hawana kiburi, hawana majivuno. Kile walichonacho wanaweza kula na jirani yake. Haleluya! Lakini bado umebeba kusudi kubwa la Mungu katika maisha yako. Ukijitambua rafiki yangu, dada, kaka, binti, kijana wa kiume ulioko mahali hapa, ukijitambua maisha yako yatakuwa maisha malaini. Hata adui akija na kupiga, watu hawaoni wala hawagundui. Unapita katika vita za kutisha, lakini unaibukia upande wa pili, umesimama una nguvu kama nini, kwa sababu umebeba kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Hebu tusome tena kitabu, tuangalie baraka chache hapa, tujifunze kitu. Tuangalie baraka ambazo Mungu alimnenea Ibrahim kwa ajili ya watoto wake. Mwanzo 17:20 na Mwanzo 22:17. Tutaanza na hayo mawili. Mwanzo 17:20.
7:20. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana, atazaa maseyidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Hapa ilikuwa ni dilema, alifika kwenye dilema huyu Ibrahim. Hapa Sara ameshampa Hajiri, ameshapata mtoto, lakini Mungu anakuja na mwahidi katika mstari wa 15, anamwambia hivi, Sarai mkeo hutamwita tena Sarai, usimwite tena Sarai, kwa kuwa jina lake atakuwa Sara, kwa kuwa mimi nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Ukisoma haya maandiko utashangaa. Nilikuwa naandaa ujumbe nikashangaa, nikasema, Kuiona ile andiko vizuri. Akasema moyoni, je, mtu wa umri miaka 100? Anasema moyoni, mtu wa miaka 100 mpaka atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa. Alafu si amewaza moyoni, akageuka akamwambia Mungu, akaongea na Mungu, akamwambia lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele zako, yaani lau kama hili kusudi angelibeba Ishmaeli. Mungu akamwambia we, acha kabisa, Sara ndiye atakaye kubebea mtoto hadi, lakini Ishmaeli naye nitambariki. Napenda sana pale anaposema kwamba Ishmaeli nitamuongeza sana sana. Unajua Biblia ni kitabu kizuri sana, kitabu kizuri sana, ukisoma unafurahi. Hasemi tu sana moja, anasema atamuongeza sana sana. Na tu mimi nichomoe hicho kipande cha baraka ya kwamba Mungu ana mpango wa kukubariki wewe sana sana. Amen. Tuseme amen. Maanake iwe hivyo. Mungu ana mpango wa kukubariki wewe sana sana. Usiogope. Haijalishi mwaka umeanzaje. Haijalishi jua ni kali kiasi gani. Lakini kumbuka sana sana. Asante sana. Kumbuka mimi mwaka huu nimebarikiwa sana sana. Tembea ukijua kwamba mimi Bwana amesema naenda kubarikiwa sana sana. Ongea mwenyewe wakati mwingine. Hasa unapoona mambo yanataka kwenda tofauti. Kumbusha, jikumbushe na kwamba mimi ni yule mbarikiwa ambaye Bwana amesema ni sana sana. Hebu tuangalie 22:17. 22:17. Tuone hizi baraka za mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu. Ibrahim baba yetu wa imani alibeba kusudi kubwa kweli.
22:17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Napenda hiyo, utamiliki malango ya adui zako. Unajua mtu huyu anayeambiwa hiki kitu jamani, anaambiwa hivi, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani. Maanake anamwambia nyanyua macho yako, tazama mbinguni. Je, unaweza kuzihesabu zile nyota? Kama utaweza kuzihesabu zile nyota, basi utaweza kuzihesabu baraka za uzao ninaoenda kukupa wewe. Mtu anayeambiwa jamani, ana miaka 100 mwenzenu na akashalala chini kifudifudi, amecheka. Alishacheka saa nyingi, hata imani hana. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa imani. Yeye akishakuwa na imani ya kukuponya. Paulo anaangalia katikati ya wale watu anasema, nikamwona mtu mwenye imani ya kupona. Ile ni imani ya Mungu. Ikiwepo ndani yako, haijalishi unapita wapi, ile imani ya Mungu itakusaidia na utatoka tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka tu. Ibrahim anaambiwa atapata uzao kama mchanga wa bahari. Hana hata mtoto, ana miaka 100. Ibrahim anaitwa baba wa imani. Alibeba kitu kizito sana ambacho mimi na wewe leo tumekipata. Kama Ibrahimu hakukubali sikilize vizuri, sikilize hapa. Kama Ibrahimu hakukubali kubeba kusudi hili la Mungu ndani yake, mimi na wewe leo tungekuwa hatupo. Na kwa hiyo ina maana kwamba endapo wewe utakataa kutembea katika lile kusudi aliloliweka Mungu, kuna hasara itapatikana duniani. Umenipata? Kuna hasara itapatikana duniani. Tembea katika kusudi la Mungu. Ibrahim alibeba kusudi la kumrejeshea Mungu watoto wake waliomwacha. Kwa sababu njia pekee ya kumshika Yesu Kristo ni imani katika Mungu. Hakukuwa na njia nyingine sisi kuokoka. Tunaokolewa kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo. Ibrahim alibeba hicho kitu, akamwamini Mungu, na ile imani ikaja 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 mpaka kanisa Unaambukiza vibaya sana. Hebu kaa mahali pa kumwazia jemedari mwenye ukoma. Unajua ni contradiction eh? Ni vita kubwa sana iko hapo. Jemedari mwenye ukoma. Haiendani kabisa. Lile jambo lilikuwa baya gumu. Walijaribu madaktari wote, waganga wa kienyeji wote, wachawi wote, hakupona. Kakawepo kasichana kadogo kule nyumbani, msichana wa kazi. Nasema hivi, haijalishi unafanya kazi gani, uko serikalini, unafanya kazi kwa watu, sijui unafagiaga barabarani, sijui unafanya kazi manispaa, sijui wewe umebeba kusudi la Mungu ndani yako. Bwana Yesu akubariki. Bwana Yesu akusaidie. Wewe umebeba kusudi la Mungu pale ulipo. Najua hapa katikati yetu wakati mwingine tuna manasi, leo nafahamu yuko nasi katikati yetu, tunakuwa na madaktari, tuna watu wenye elimu zao, wamesoma, wanafanya kazi nyingi, watu wa mahesabu. Haijalishi unafanya nini. Je, unatimiza kusudi lako katika ile nafasi Mungu amekuitia? Yule binti anayefanya kazi kwa watu akaenda akamkonyeza mama, akamwambia mama wa nyumbani pale, mi namjua nabii kule nilikotoka kwetu, mimi kuna nabii ninajua anaweza kumponya bwana wangu. Haikuwa kitu kirahisi, lakini yule binti mjakazi nyumbani alileta wokovu katika nyumba ya jemedari. Amen, amen kanisa. Alileta uponyaji katika maisha ya jemedari. Biblia inasema walifanya kama kujaribu. Tena walipofika huko, Naamani akakasirika akasema, kule kwetu kuna Frati na Dameski, mito Efrati na Dameski ni mizuri kuliko mji. Alikuwa anamchovya sijui ni Yordan, sijui alikuwa anamchovya wapi. Akakasirika akaona kule kwetu kuna mito mizuri zaidi, tena labda maji meupe. Wakamwambia, amekwambia kitu kikubwa, si ujaribu tu. Akajichovya mara ya kwanza, bundulu, hakuna kitu. Mara ya pili kuluku, hakuna kitu, mpaka mara sita baba watu anatoka bado ana ukoma. Alipotumbukia ile mara ya saba alitoka hana ukoma. Yule mtoto wa kazi alitimiza kusudi lake hapa duniani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamshauri mwenzako kitu kidogo tu ukashangaa umemtoa. Ni kuwa tu na moyo mzuri, kujifunza kuwa na moyo wa Mungu, kuwa tu na moyo wa Yesu, kwa sababu wewe umebeba kusudi la Mungu. Hebu tusome Genesis, Mwanzo 26:24. Tuangalie mtu mwingine tena aliyebarikiwa. Haleluya. 26:24.
Mwanzo 26:24. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mnaona huyu ni mtu mwingine kabisa tofauti tena, anaitwa Isaka. Tukija huku mbele tutakuja kumwona na Isaka naye anambariki mtoto wake. Yaani kwetu sisi wetu tuliookoka, baraka na kuzidishiwa ni kawaida ya maisha. Anasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi niko pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako. Baraka ni kibali cha Mungu kwako. Unapokuwa umebeba kusudi la Mungu, unakuwa umebeba baraka ya Mungu ambayo inasababisha mambo mema. Narudia tena, ukiwa umebeba kusudi la Mungu na ukajitambua, linakuwa limebeba baraka. Yale matamshi ya kimungu yanakuwa katika kina cha nafsi na moyo wako, ambayo yanasababisha mambo yaliyo mema. Mtu aliyebarikiwa kufanikiwa kwake sio kama mtu wa dunia. Kufanikiwa kwake ni tofauti, ni mafanikio yanayotoka kwenye kina cha moyo wako wewe mwenyewe, ni mafanikio yanayotoka ndani.
Kwa sababu ni maisha. Mungu atusaidie sana. Mnanielewa vizuri kanisa? Yaani ni wewe huyo. Wewe mtu wa kusudi. Unakuwa mambo mema yanatokea sio kwa sababu umeyalazimishia, sio kwa sababu umeyatengeneza. Kwa sababu kuna watu kule maofisini wanatengeneza namna namna wanapata cheo. Wengine wanaenda kwa wachawi, wengine wanamhonga bosi, wengine wanahonga hata miili yao ili apate heshima fulani au afanikiwe kwenye masomo kule chuo kikuu. Si mnaelewa hivyo vitu, eh? Vipo. Ile sio baraka. Lakini kwako wewe mbarikiwa uliyebeba kusudi la Mungu, mambo mema yanatokea kwa sababu wewe umebeba kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Mambo mema yanakutokea na kujilia kwa sababu umebeba kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Sasa tuangalie mambo manne ya mwisho alafu nitakuwa nimemaliza. Tusoma Warumi 12 mstari wa pili na nitasoma mimi Marko, utasoma Warumi 12 mstari wa pili.
Amen. Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Naomba urudie tena taratibu kidogo, alafu tutasema pamoja.
Warumi 12:2. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Msiifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
ugeuzwe nia yako igeuzwe ifanywe upya,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ili ujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu.
Maanake wewe unatembea katika mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza, sasa namalizia. Jambo la kwanza katika kutembea katika kusudi la maisha, kusudi la Mungu katika maisha yako, jambo la kwanza ni kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, huku ukimtukuza, unaishi maisha matakatifu. Hiyo ndio kifupi yake. Unaishi ukiwa unampendeza Mungu huku ukimtukuza, maanake unaishi maisha matakatifu. Yaani maisha yako wewe ni tukuzo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 12 nitasoma, au kama utaweza kusoma mstari wa 30 na 31.
Marko 12 mstari wa 30 na 31. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi mbili: mpende Mungu, mpende jirani yako. Kama unampenda jirani yako, hautamtendea ubaya wala hautamfikiria vibaya wala hautamwazia vibaya. Kama unampenda, unajua hata mke wako ni kama jirani yako, hata mume wako ni kama jirani yako, hata rafiki yako pale shuleni ni jirani yako. Jirani yako kabisa aliyejenga nyumba upande wa pili ni jirani yako. Biblia inasema umpende Mungu. Hebu nirudie ule mstari wa 30. Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, maana yake utataka atendewe yale ambayo wewe ungependa utendewe. Mtu aliyebeba kusudi la Mungu anampenda jirani yake, na hakuna ambaye anapenda kwenda motoni, jehanamu. Hakuna mtu katikati yetu hapa anataka siku moja hukumu yake iwe ni hukumu ya motoni milele. Sisi sote tunatamani siku moja tufike mbinguni Na mwana. Kwa hiyo niko hapa tena nasimama kukuhimiza mtu wa Sambarai, mshuhudie jirani yako, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwambie habari za Yesu aokoke kama wewe, na yeye atembee katika kujua kusudi la kuwepo kwake hapa duniani. Usimwache tu akakaa hivyo hivyo, mpende, penda watu, waonee huruma wanaoteswa katika dhambi, waonee huruma wanapong'ang'ania mambo ya dunia wanateseka. Naomba msikilize vizuri, waonee huruma wenzako wa umri wako wanapoteseka, waambie habari za Yesu. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende Mungu kwa kila kitu cha maisha yako, akili yako, moyo wako, roho yako, nafsi, kila kitu. Lakini usisahau kumpenda jirani, usisahau kuwaambia watu habari za Yesu. Isaya 43 mstari wa 7.
Isaya 43 mstari wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya.
Mungu amekuumba ili ubebe utukufu wake. Wewe ni tukuzo, wewe binafsi ni utukufu wa Mungu. Ngoja nikupe mfano utakaonielewa vizuri. Wamama ambao mna watoto hapa nyumbani, Krismasi ikikaribia, ukawanunulia watoto wako nguo wakavaa, kiatu kipya, gauni kipya, suruali mpya na shati mpya, wakapendeza, wakapita mbele yako, waangaliaji au waangaliaji, ukasikia raha, hata kama sio Christmas, umemletea tu mtoto wako nguo nzuri akavaa akapendeza, haujisikii vizuri? Ule ni utukufu wako. Sawa jamani? Unajua unasemaje moyoni? Nimeweza, nimemvalisha mtoto wangu nguo akapendeza, nimemlisha mtoto wangu amekuwa na afya. Hiyo ndio sifa, ndio tukuzo la wazazi. Sasa Mungu naye anasema wewe ndio tukuzo yake. Wangapi mmenipata mpaka hapa? Wewe ni tukuzo ya Mungu, kumbuka sana, usisahau. Wewe ni yaani Mungu anajisikia raha. Mstari ule wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Mimi hapa ndo nimemnunulia hiyo suruali ya Krismasi, mimi hapa. Ndio Mungu anasema hivyo. Wewe ni tukuzo ya Mungu, wewe ni heshima ya Mungu, umebeba kusudi la Mungu. Nenda kawaonyeshe wa mataifa kule, waonyeshe watu wa kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la kuwepo hapa duniani kwako ni kutembea katika mapenzi ya Mungu na kuishi katika maisha matakatifu, kumpenda Mungu na kuwapenda watu na kufanyika tukuzo ya Mungu. Jambo la mwisho, kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Mathayo 28 mstari wa 19. Naomba usome Mathayo 28 mstari wa 19
Mathayo 28 mstari wa 19
na 20 samahani.
na 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Hili ni kusudi, tena ni kusudi lenye ahadi. Mimi nitaendelea kusema tu kwa version tofauti mpaka tutakapoendelea kutimiza. Nimetiwa moyo, nilikuwa naongea na mtu mmoja hapa kanisani siku moja kwa simu, akaniambia niko mama nafuatilia mwanafunzi wangu. Lakini nikamwambia una zaidi ya mwanafunzi, una wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna watu hapa kanisani wameshaanza kutimiza jambo hili. Kusudi lako ni kuishi katika mapenzi ya Mungu, kuishi maisha matakatifu, kuwapenda watu, kumpenda Mungu na kupenda wanadamu, kufanyika kuwa tukuzo, lakini jambo kubwa kabisa, kutimiza utume wa kwako.
Kwa mfano, watu kuwa wanafunzi. Usikae na mtu aliyeokoka masaa mawili hujamwambia habari za Yesu. Ina maana huyu Yesu hajakufanyia wewe kitu kizuri. Lakini kama Yesu amekufanyia wewe kitu kizuri, utasema tu. Nitakupa ushuhuda wangu wakati namalizia. Wiki hii nilikuwa mahali, nilikuwa nimeenda kununua kitu dukani. Nilikuwa na kitasa fulani kilikuwa kimeharibika mahali, nikaenda duka la hardware. Nikamkuta mama mmoja ninayemfahamu, tukasalimiana, ni muda mrefu hatujaonana. Nikaketi nikawa nanunua hiyo kufuli na kitu kingine, nikabageni, tukaongea. Baadaye kukawa na mhubiri anahubiri kwenye redio. Anaongea, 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 anaongea. Dada mmoja huyu mtoto binti wa huyu mama akamwangalia mama yake. Mama, unajua juzi nilimsikiliza huyu mhubiri, sijui ni muongo. Sijui wanaponya kansa kweli? Kansa inaponya kweli? Wanaongea na mimi nawasikiliza hapo. Akasema mimi bwana nilisikia juzi tena akaita kabisa akasema Neema, dada Neema njoo huku mbele. Nikasema sijui mama Neema ameenda. Nikamwambia kwani mama Neema ni nani? Akaniambia mama Neema ni dada mmoja ana nani, ana mume wake ana kansa ya damu. Ameteseka kweli. Sasa huku ndani mimi sasa vurugu imeanza. Niseme nisiseme? Niwaambie au nisiwaambie? Nikawa nasema na mimi nimezidi. Kila saa naongeaga tu habari ya uponyaji. Ni vita ndani yangu. Nikawa nataka eti nisiseme. Hey, Roho Mtakatifu akanigombeza, nikafunguka kwa shida kidogo. Nikamwambia ana kansa ya damu. Nikamwambia hata mimi nimeponaga kansa ya damu. Umeelewa? Sina shida ya kumsema Yesu, lakini kuna nyakati mtu unaona it's too much, nimesema sana. Hakuna cha too much. Tuko pamoja. Yesu amekuponya, amekuponya tu. Amekuokoa, amekuokoa tu. Sema. Nikawaambia wale watu, nikawaambia mimi Yesu ameniponya. Nilikuwa na kansa, saratani ya damu. Leo imepona kabisa, Yesu ameniponya. Nikamwambia anatumia dawa. Akasema sijui. Nikasema watu wengine wanafanyaga upumbavu. Kwenda hospitali haina shida. Kwa sababu Yesu ndiye amewafanya wale madaktari kuwa na akili. Aende hospitalini na muamini Bwana Yesu atapona kabisa. Nikaweza kumsema Yesu. Lakini kibinadamu nilikuwa nataka kusema jamani, kila mahali mpaka duka la watu nimeenda kununua kitasa na ongea hii kitu inakuwa kama usumbufu. Usiogope wala usichoke. Tusimame katika uwepo wa Bwana. Usichoke. Mahali popote ulipo, kumbuka umebeba utume. Wewe umebeba kusudi la Mungu katika maisha yako. Inawezekana Mungu alikusudia ili nipitie mimi hivyo, akijua mimi ni mzungumzaji kweli kweli na nitaongea. Mungu amekuruhusu upite unakopita kwa sababu anajua wewe utaongea. Mungu anakuamini. Kanisa, tusimame kwenye uwepo wa Bwana. Kila mtu asimame. Kama mtu amelala amshwe. Simame mama, tusimame kabisa. Nataka tuingie kwenye uwepo wa Mungu mzuri, utatupigia mzuri wa utaratibu kabisa. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu ambaye amekulinda. Nimekuambia wewe uko hapa duniani kutimiza mapenzi ya Mungu. Hebu funga macho, ingia ndani ya moyo wako, nisikilize ninapoenda kuongea. Shea masaka ya bashita. Rekodobosoneana la mashaya basuka ya bashaya basi. Yesu, ninakushukuru Mungu. Wewe sio mtu wa kawaida. Hata kama wengine wamekusengenya, wakakuonyesha kwamba wewe ni mjakazi tu, wewe ni mfanyakazi tu wa ndani. Mfanyakazi wa ndani aliyebeba kusudi la Mungu anaweza kumsaidia jemedari wa vita. Tunakwambia hauna kazi ya white collar, hauna kazi yenye kipato. Kama ulivyo, Mungu amekutenga kwa kusudi lake. Anataka uishi maisha matakatifu, utembee katika mapenzi yake, waonyeshe wanadamu ya kwamba inawezekana kuokoka. Watu wengine wanasema hakuna kuokoka mpaka umekufa. Mimi nimeokoka, najua nimeokoka, maana nilikuwa mwenye dhambi sana, lakini nimeokoka. Biblia inasema Wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na nguvu zako zote. Lakini ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako. Wewe umebeba kusudi la Mungu katika maisha yako. Wapende watu, wahurumie. Lakini pia wewe ni tukuzo la Mungu, wewe ni sifa ya Mungu. Mungu anajivunia sana. Nakumbuka siku moja Shetani alienda kumtembelea Mungu akamwambia, huyo Ayubu anakupenda kwa sababu tu umembariki. Lakini kwa sababu Ayubu ni sifa na utukufu na tukuzo ya Mungu, Mungu alimwambia nenda kamguse. Usiguse tu roho yake, nenda kamguse. Kwa sababu Mungu anajivunia wewe. Anajua haijalishi jaribu gani itakujia, bado utasimama, wewe ni tukuzo kwake. Lakini pia umebeba utume wa injili ya Yesu ya kuwaleta watu kwake. Nataka kwa imani tunyooshe mikono yetu wote mbele za Mungu, tujitolee kwake. Mimi nitakuombea, naenda kukuombea. Nyosha mikono yako yote miwili. Usiogope, jiachie tu. Baba, tunakuja kwako. Sakaya mashaya bakabasa. Naliweka kanisa lako mikononi mwako Bwana, mchana huu wa siku ya leo. Umesema katika neno lako kwamba sisi ni sifa yako. Sisi ni sifa ya utukufu wako Bwana. Ninamwombea mama yule, ninamwombea baba yule kwa machozi. Tunza machozi yangu katika kikombe chako Bwana Mungu. Ukawape watu wa kanisa ili kusimama. Ukawape watu wa kanisa ili kuishi maisha matakatifu Yesu. Ukawape vijana hawa baba wa mama kukupenda kwa mioyo yao yote Baba. Haijalishi wanapitia nini, lakini wakumbuke wamebeba kusudi lako Mungu, kama Ibrahimu alivyosimama, sisi leo tukaokolewa. Mpe baba yule kusimama kwa ajili ya ndoa yake na watoto wake wasipotee, tusije tukazalia kuzimu watoto. Mpe mama yule kusimama, wape watoto hao vijana kusimama kwako Bwana. Na zaidi sana Roho Mtakatifu katukumbushe tumebeba utume wa kuwaleta watu kwa Yesu, na kuomba Mungu kwa moyo wangu wote ukatie hamasa na nia ya moyo, nia ya kupenda isiyoshurutishwa ndani ya mioyo ya watoto wako hawa, kuwaleta watu kwa Yesu. Dunia inachukua watu wengi Bwana. Leo ni marathon. Wiki hii imekuwa wiki chafu katika mji wa Moshi. Kweli fedha zinapatikana, lakini maisha ya watu wengi yanapotea. E Mungu, tilia shauku ndani ya kanisa lako, sio Sambarai peke yake, sio KICC peke yake, Tanzania nzima, makanisa ya watu wanaokuabudu wewe. Tilia shauku ya watu kuwaleta watu kwa Yesu, ili ya kwamba Bwana, siku moja tutakaposimama kwako mbele za hukumu ya milele, tuwe tulikuja na ndugu zetu, tuwe tulikuja na watoto wetu, tuwe hatukuacha hata ukwato kwa Ibilisi. Ninalibariki neno lako. Asante kwa kusema nami asubuhi ya leo. Asante kwa kusema nasi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Asante Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi ya heshima unapokaa. Amen. Ukae katika uwepo wa Mungu na Mungu akubariki. Ninawatakia wiki ya baraka nyingi sana. Nitatoa matangazo machache kabla mzee wa kanisa hajafika hapa, lakini ninawabariki.